Angela, mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa kabisa.
Umependeza mwana.
Asante.
Sawa. Miaka 4 leo hii tunasherehekea tokea tufungue Angie Snack Bar, si ndio? Hebu niambie unajivunia nini?
Kwa kweli najivunia vitu vingi kwa sababu kupitia Angel Snacks Bar tumeajiri watu, tumepata bahati ya kuondoa watu majobless mtaani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu vingine tunasaidia jamii Angel Snacks Bar kupitia hivyo, nakula pia kupitia Angel Snacks Bar, nalipa kodi, naishi, natunza familia. Kwa hiyo najivunia vitu vingi kwa ajili ya Angel Snacks.
Sawa. Mimi huwaga nafuatilia sana social media na huwaga napenda sana kufuatilia wale watu ambao naona kabisa hawa ni titles, yani ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wanapiga hatua. Comments ambazo naziona kwenye page yako, watu wanakuongelea sana mwili wako kwamba huyu mbona kama mtoto na anafanya vitu vikubwa. Tell me about you.
Wanasemaga usimjaji mtu kwa kumwangalia. Mtu anaweza akaniona ni mdogo lakini IQ yangu ni kubwa zaidi.
Same.
Alafu mimi ni mkubwa, namshukuru tu Mungu kanipa mwili mzuri wa kuonekana mtoto, kwa hiyo nitaishi maisha marefu, sitozeeka haraka.
Okay.
Kwa hiyo watu wananijaji kuonekana mdogo lakini mimi ni mkubwa, nimemaliza chuo 2020, kwa hiyo ni mtu mzima na mwili tu mdogo. Yeah.
Sawa. Nataka uniambie historia yako fupi kuhusiana na wewe. Hii achievement ambayo leo uko nayo ni kubwa, kama ulivyosema umeajiri watu, ni kitu kikubwa sana. Tell me your story, yani umeanzia wapi mpaka hapa ulipofika?
Okay, hii ni ndoto yangu kwanza kuwa na kitu kama hiki. So nimezaliwa kwenye familia ya mama ntilie. Kwa hiyo tangu nakuwa naona familia yangu inafanya hivi vitu. Kwa hiyo nimekulia mazingira hayo. After kumaliza form 6 nikafungua mgahawa wangu, ndo nilianzia hapo, mgahawa wa kwanza kumaliza form 6. Nilipomaliza form 6 matokeo yakatoka, nikaenda chuo. Since niko chuo nilikuwa kila weekend napika kwa oda. Na sambaza hostel, napika sambusa, natembeza hivi kwa washikaji hivyo. Kwa hiyo after kumaliza chuo nikasema kwa nini nirudi nyumbani, na Dodoma ni jiji la ni fursa.
Sure.
Nikapata mchongo Rainbow Bar pale, walikuwa wanatafuta ma waitress. Nikasema kuliko kwenda nyumbani bora nibaki Dodoma nifanye hiyo kazi. Na degree yangu nikawa waitress pale Rainbow kwa mwaka mzima 2021 nikahudumia. Katika kuhudumia kwangu nikawa na save hela, nikapata bahati ya kufungua ofisi yangu ya kwanza Kikuyu. Kwa ndo nilianza nayo pale, so haikukaa muda mrefu, nilikuwa ni eneo la manispaa nikavunjiwa ofisi.
Oh.
Yeah. After kuvunjiwa
Walikwambia kwa nini wanavunja ofisi?
kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo nikaelewa. Nikakaa nyumbani miezi 4, nikawa natafuta sehemu nyingine. Bahati nzuri nikawa nimepata Kisasa, ila ilikuwa ni eneo la mtu. Akawa amenipa tu jiko. Napika hivyo. Lakini tunajua sehemu za watu mambo yanakuwa mengi.
Sawa.
Wateja wangu pia wakawa wananishauri, kwa nini usiwe na eneo lako, una watu wengi, una wateja. Unatakiwa uwe na eneo lako ambao ukiwa unakuwa free. Kwa hiyo ndo nikaanza kutafuta eneo, namshukuru Mungu nikapata hapa Capital City Mall. Yeah.
Bado kuna kitu ambacho nakitafuta sijakipata. Nataka uniambie struggles, hustle zako kama ulianza mwenyewe au mlianza wawili, mlianza watatu, kwa sababu hii ni kitu kikubwa. Pengine mtu anaweza akasema kwa story tu ndogo ya kusimulia kweli ndio hapa amefika sasa hivi. Tell me about your struggles, yani niambie kama kuna siku ulishawahi kukata tamaa, pengine labda kuna siku ulipitia kitu ambacho kikufanya ukalia sana.
Yaani kitu ambacho namshukuru Mungu, mimi naishi na watu vizuri, na nikisema mafanikio yangu ni watu. Yaani mimi mpaka kufika hapa kuona nina ofisi kubwa hivi nzuri, ni mtoto mdogo, ni watu wako nyuma yangu. Ni watu ambao nimeishi nao, niliheshimiana nao kama dada, kama kaka. Ni mtu ambao ukimpelekea jambo lako anakusupport 100% kwa sababu anakuelewa. Mimi kuna watu walikuwa wakinikuta Rainbow na degree na hudumia, mtu anaweza kusema, "Hey, kwa nini umekuja hapa ba una degree nini?" Lakini mimi nilikuwa najua what na focus. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na watu wakubwa, yani mtu ukimpa proposal yako, bro nataka kufanya hivi na hivi, mtu anakusupport. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio nimefika hadi hivi leo. Kwa hiyo kuishi na watu vizuri, kuwa Kuto kujishusha, yani kujifanya wewe unajua ile, yani kusema kujikweza. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kujishusha sana. Kwa hiyo always nikitakaga kitu changu najifanyaga tu sijui. Kwa hiyo hao watu ambao nilikuwa nawashirikisha vitu zangu na wamenifikisha leo.
Nataka tuanzie point ya kuwa na degree alafu kufanya kazi ba. Hebu niambie, umeniambia hapo watu wanakwambia binafsi uko unaipokeaje yani? Na umeweza kuovercome vipi ukizingatia ni mwanamke, alafu wanawake tunajua ni wepesi sana kukata tamaa, hasa wanapokutana na mishale kama hiyo ya maneno. Unajua maneno yanauma sana. Hebu niambie umeweza kuovercome vipi hiyo situation, na niambie kazi zako pale baa zilikuwaje? Na unajua baa kwa kuna mambo mengi.
Kiukweli kwanza nilikuwa proud na kazi yangu. Yaani katika kitu ambacho nilikuwa nakipenda nakifanya kwa moyo ni ile kazi. Nilikuwa na post nikiwa naenda kazini, yani na enjoy kwa sababu future yangu nilikuwa nina plan ya kuwa na kitu kama kile. Kwa hiyo mimi kwenda pale ilikuwa ni target ya kupata experience. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna siku nilikuwa napata experience nyingi, kuna siku tunauza mauzo makubwa, kuna siku hatuuzi. Kwa hiyo najua okay, kwa hiyo na mimi nikiwa na ofisi yangu itakuwa hivi. The way ya kuishi na wafanyakazi.
Okay.
Mimi bosi wangu alikuwa ananitreat kama mdogo wake. Nimeishi Rainbow kama nyumbani. Kwa hiyo ambapo mimi nimeishi kule, hata wafanyakazi wangu naishi nao hivi. Yaani mtu anakutreat vizuri, ofisi kama nyumbani, yani unaishi vizuri kwa amani. Changamoto zipo. Kipindi naanza kazi nilikuwa nalia. Yaani mteja anakutukana, mtu anakudharau, nilikuwa nalia, lakini mwisho wa siku nilikuwa najua nini nafanya, nini nataka. Unalia, unafuta machozi, unaendelea kufanya kazi.
Wewe ni msichana, changamoto na wasichana tunafahamu unapofanya kazi sehemu kama hizo za baa, kuna ile mtu anaku approach, kuna ile mteja labda akishachangamka, si unafahamu, kuna vitu vinafanyika. Kwa upande wako ilikuwaje kuweza kuovercome vitu kama hivyo, kutongozwa nini, kwamba bwana njoo nyumbani?
Kutongozwa kupo, inategemea na wewe the way unavyojiweka, kujirahisisha. Kwa hiyo mtu anakuchukulia vile ambavyo wewe umejiweka. Mimi kiukweli ninamshukuru Mungu. Sawa, nilikuwa natongozwa, lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao walikuwa wananitongoza mwisho wa siku anakuwa rafiki, anakuwa kaka, anakuwa mshikaji. Kwa the way ambavyo mimi namwambia, yani mtu akiniona, mtu anakusikiliza kwanza, una nini, una kitu gani? Kwa hiyo anaona kabisa huyu dada sio wa kuingilika kirahisi. Kwa hiyo wateja wengi mimi nimewafanya wakawa marafiki, wakawa kaka, wakawa baba, wakawa washikaji. Kwa hiyo hata mtu akija kunitongoza kuna ujanja wangu ambao nikifanya mtu anaona hapa kaka nyingi, bro nyingi, yani unaweka ile baba nini, kwa hiyo mtu anaona mbona kaanza hivi, kuna kitu gani ananinyima, kumbe wewe mtu una target zako.
Kaka nyingi unaita bro nyingi.
Yeah.